Adhabu yao. Nataka nijue sababu ya GB kukamatwa ni nini?
Kwa hiyo Yanga sasa hivi mnasimama na GB.
Nisikilize dada.
Tunamhamisha.
Tanzania ni nchi huru.
Ndio.
Mama Samia, uongozi wa Mama Samia ni uongozi makini. Si unanielewa? Uongozi wa Mama Samia ni uongozi makini. Mpira huwa waingiliwi na serikali. GB kaongea, GB 64. Sawa? Ameongea kwa hisia zake. Jessica, nilipigana Morogoro, nikafungiwa na mpira wa TFF.
Ndio.
GB ana familia, aliongea kama mwanadamu anaumia. Simba wasajili waache kudili na mashabiki kuwaweka ndani. Yanga ina kikosi kipana. Mamelodi mmeona tumewafanya nini? No Pacome, no Aucho.
No problem.
Sawa? No Kwasi. Kafanya mambo yake Mkude. Si kiungo. Tucheze mpira, tuache visasi vya kwenye moyo. Kuna watu tunaumia kuliko kitu chochote. GB ana familia toka jana mpaka leo yuko ndani. Haya, leo Simba imefungwa. GB 64 yuko ndani. Nini kinatokea? Ikiwa Tanzania ina ulinzi mkubwa, ina ulinzi, GB ni nani kwenye Tanzania hii?
Anamiliki mabomu.
Anamiliki mabomu? Yeye ni mwizi? Yeye kaua?
Hapana.
Ujumbe kwa mashabiki, kwa viongozi wa Simba.
Nasema viongozi wa Simba sajilini, msicheze na GB 64. Yeye ni shabiki. Sisi kama mashabiki tumeumia.
Ndio.
Wamtoe GB 64.
Ndio.
Yeye alikuwa anaongea kwenye moyo wake.
Ndio.
Dada, kulala ndani siku mbili ni kuumia kwenye moyo. Sawa? Yanga imeshinda, lakini GB 64 ameua. GB 64 ameua? Hajaua. Freedom, freedom, freedom.
Freedom.
Wanakuambia hivi.
Freedom.
Freedom, mpira una uhuru wetu.
Tunamkaribisha GB 64.
GB 64 anakuja Yanga.
Tunamkaribisha.
Sawa? Yanga imeshinda. GB 64 yuko ndani. Hiyo ni laana itawatafuna. Shabi.
Hii leo ni laana siku ya GB.
Kabisa.
Ni laana ya GB 64. Anatoka na mateso ya timu yake. Kwa nini wamweke lock up? Kwa nini? Kaua.
Kwa nini?
Kaua. Hivi mimi Jessica nikisema hivi kwamba nitamweka ndani mtoto wangu Faisali kama Yanga ikifungwa, si ndio? Haya, Yanga imefungwa.
Ndio.
Mimi mtoto wangu naenda kumtoa, simtoi?
Namtoa.
Simba janja janja nyingi.
GB inasemekana alikuwa wajifunze kwa engineer.
Alikuwa Hajahamasisha.
anahamasisha vurugu.
Kaongea kitu kwenye moyo wake. Amesema hivi.
Kituo cha kikuu, kituo gani cha polisi?
Central.
Central.
Central utaenda leo kesho.
Tuende. Leo.
Jumatatu leo ruhusiwi.
La, ruhusiwi.
Jumatatu.
Kesho. Kesho. Kesho
iko hivi.
Tuweke ndani wote, watupishe kina Mangungu. Sehemu zote watupishe. Tumeshachoka. Tumechoka, tumewachoka. Watuachie timu yetu. Mangungu jageni wote watupishe. Na kama wanajiamini kwa nini waonekane tuwaone. Sisi tunaumia. Tunaumia.
Matangazo ni mengi.
Hamna kitu.
Kwenye picha hamna kitu.
Watupishe.
Simba inatuma.
Waondoke. Wanatuvuruga. Baba arudi, baba arudi, baba arudi.
Pole mama, pole. Pole.
Tumechoka.
Pole.
Tumechoka. Sisi tumezaa, tuna watoto, tunaumia.
Ndio, nasema mashabiki wa Simba tusikilizaneni. Unajua sisi ni wale mashabiki ambao tunapenda kulea vitu ambavyo havina nini? Havina maana. Kwa hiyo cha msingi sisi ndio wenye timu. Wale management pale wanakula mshahara. Mguu ndani, mguu nje. Huo sio uongozi wa Simba. Sisi hii timu ndo tunaumia. Sisi ndo afya timu. Nauli za kwetu, miguu ya kwetu, tumepewa na Mungu tuutumie ipasavyo.
tiketi za kwetu
Tunakuja kushabikia hapa. Je, tungeenda msikitini?
Tungelipa swabu.
Tungeenda kanisani? Tumekuja kushangilia Simba kwa sababu ni timu yetu tunaipenda. Viongozi wajue kabisa Simba na Yanga ni nafsi za watu, mioyo ya watu, wanatuumiza sisi. Mimi nimeacha shughuli zangu kwa kuja kushangilia timu yangu. Leo hii naenda kumuona mchezaji uwanjani kaenda kusajiliwa huko, eti tunasema tuna scout.
Ni mateso.
Wewe unamtoa Msafiri, unamleta Jobe, unamleta nani?
Scout gani yule?
Nini Kifanya. Tunaumia.
Scout gani?
Mtani wako.
Scout.
Naitwa Kefa Chengula, naitwa Kefa Sikiliza, Giant bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Nani wewe? Ongea sauti.
Nisikilize, listen me.
Dharau hizo.
Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London, ni mchaka mchaka chinja.
Makete.
Nilikwambia hivi, Joseph Gwede jitu mtu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki.
Umesemaje?
Kaka nilikwambia yule ni striker.
Alo.
Nyinyi hamjui mpira guys, hamjui mpira. Niliwaambia yule ni namba 9. Leo amekuja ku prove wrong. Ame prove wrong kimataifa na ligi kuu Tanzania bara. Leo amewaonyesha jamani guys, yule ni engineer. Alisema hajawahi kushindwa tangu azaliwe. Ametuletea namba 9, namba 9 ambayo leo imetupa pointi 3 muhimu. Guys, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Ngoja.
Na niliwaambia mmeenda Zanzibar guys, sikiliza guys, ipo hivi, ipo hivi.
Wewe Mofa. Wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
AFL wameishia robo, Champions League wameishia robo, nani ile nini Azam Federation wameishia robo, Ligi Kuu Tanzania bara wameishia robo.
Ngoja.
Tunavyosema nyinyi na kina Mwaka Robo, hilo jina mnastahili kuita kina Mwaka Robo.
Ngoja.
Ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Ngoja basi. Ngoja basi, ngoja.
Hatuachili kombe mpaka Mama Samia, yani tutaagana na Mheshimiwa Rais.
Ngoja basi. Ngoja.
Pengine ubovu wa mtani wako upo wapi?
Ngoja.
Wabovu uzee. Na kitu cha pili nataka nikwambie kitu kimoja.
Dharau hizo.
Mmeenda Zanzibar. Zanzibar kesi ya nyani mmempa ngedere. Zanzibar kule kuna Amani Abedi Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Kule sisi ni nyumbani kwetu, mmeenda kule kufanya nini? Sijui wote vitakavyokuwa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Hii ndio Yanga Afrika ya GSM, hii ndio Yanga ya engineer.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Hatutaliacha hili kombe. FA na ligi kuu tunachukua.
Ngoja basi. Ngoja.
Mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Mimi ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hakuna mwanaume mwingine wa kutamba. Mo tajiri, GSM tajiri.
Ngoja. Ngoja basi.
Kama kweli Mo ni tajiri, achukue hili kombe.
Ngoja basi, ngoja, ngoja.
Jamani guys, tunasema Mo ni tajiri, chukua hili kombe.
Ngoja, subiri. Ngoja.
Mnasema tajiri namba 1 hivyo, chukua hili kombe.
Ngoja. Ngoja basi.
Tutatamba yani hili kombe.
Ngoja basi.
Guys, muwe wavumilivu mpaka 2026 27. Guys, nasema hivi, muwe wavumilivu mpaka 2030 ndio tutaliosha hili kombe.
Ngoja. Ngoja basi. Ngoja.
Whatever itakavyokuwa, muwe wavumilivu.
Ngoja.
Sisi tulimvumilia miaka 4, nyewe mvumilie miaka 6.
Ngoja.
Hatutaliachia hili kombe. Kefa Chengula from Makete ya London.
Ngoja basi. Ngoja. Ngoja.
Hana sera.
Ngoja.
Hana sera.
Kituo cha kikuu, kituo gani cha polisi?
Central.
Central.
Sasa Central utaenda leo kesho.
Tuende leo.
Jumatatu leo ruhusiwi. Leo haturuhusiwi Jumatatu.
La, usio. Kesho. Kesho. Kesho tunaenda.
Iko hivi.
Watuweke ndani wote, watupishe kina Mangungu.
Oho.
Sehemu zote watupishe.
Halo.
Tumeshachoka.
Ma.
Tumechoka, tumewachoka.
Waende bwana.
Watuachie timu yetu. Mangungu Jageni wote watupishe.
Basi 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 basi
Na kama wanajiamini kwa nini wajifiche?
Basi basi.
basi basi.
Waonekane tuwaone.
Basi.
Sisi tunaumia.
Propaganda ni nyingi, wachezaji wanaosajiliwa, matangazo ni mengi, wachezaji wakija kwenye pichi hamna kitu, timu inatuma.
Sitateseka. Sisi tunaumia. Hamna kitu. Watupishe. Waondoke. Watupishe wote.
Basi basi.
Wanatuvuruga. Bado arudi, bado arudi, bado arudi.
Basi.